Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin, amma ba'du. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair Ali, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Sheikh Musa Hemedi, katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, kaka yangu Sheikh Othman Ali Kaporo, ndugu mliohudhuria, baadhi ya wawakilishi wa taasisi, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi Hassan Katungunya ambaye ni mwakilishi wa taasisi ya Muslim World League hapa Tanzania, taasisi ambayo makao yake makuu yapo nchini Saudi Arabia. Tumekuiteni hapa ndugu waandishi kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Leo ni siku ya kuvumiliana na kusameheana duniani. Ni siku ya kimataifa ya kuvumiliana na kusameheana. Taasisi yetu ya Muslim World League, miongoni mwa mambo mengi ambayo wanayafanya katika nchi mbalimbali za ulimwengu, ukiondoa misaada ya kibinadamu, kielimu, kiafya, lakini vile vile wanasimamia zaidi mambo ya mikutano ya kimataifa. Leo hii tumeonelea na sisi tuungane na mataifa mengine ulimwenguni kuiazimisha siku hii ya kuvumiliana duniani. Neno kuvumiliana linafahamika, neno kusameheana pia linafahamika. Kusameheana ni kama mtu amemkosea mwenzake, lakini Uislamu namna ulivyokaa wenyewe huwa haumkosei mtu. Ama kuvumiliana, kutakuwa na mambo katika jamii mnaishi nayo, labda baadhi mnatofautiana au mnakhtilafiana. Sasa katika yale ambayo mnayokhtilafiana kwayo, mwatakiwa mvumiliane ili maisha yaende sawa. Katika siku ya leo, kama bango letu linavyojieleza, limeandikwa hapo, tutazungumzia wathiqatu Makkah al-Mukarrama fi ta'zizi tasamuhi wa bina'i al-jusur. Tafsiri sahihi ya maneno haya unaweza kusema wathiqatu Makkah ni waraka ama ni mwongozo ama ni hati yenye mwongozo wa kudumu uliotoka kwa Waislamu kwenda kwa ulimwengu. Wathiqatu Makkah fi ta'zizi at-tasamuhi, katika kukuza hiyo dhana, aspect hiyo ya kuvumiliana na kusameheana, pamoja na kujenga madaraja kwa mataifa mbalimbali ili wazidi kudumisha kuvumiliana na kusameheana. Wathika huu ulipata sharaf karibu nne, kwa maana ya baraka. Umepata baraka ya kwanza ni mkutano uliofanyika Maka mnamo mwaka 2019 baina ya tarehe 22 mpaka 24 ya mwezi wa Ramadhani, ilikuwa sana 27 29 Mei mwaka 19. Kwa hiyo sharafu ya kwanza ni mkutano umefanyika pembeni mwa nyumba tukufu ya Al-Kaaba, nyumba ambayo Waislamu wakienda pale wanafanya ibada ya kutufu na ibada mbalimbali. Utukufu huu uliopatikana katika sharafu ya Al-Kaaba, kwamba Al-Kaaba ndio kibla cha Waislamu na ndiyo mionzi ya elimu na ndiyo mionzi ya uvumilivu na kusameheana imetokea pale. Sharafu ya pili, mkutano huu umefanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Sharafu ya tatu, mkutano huu ulihudhuriwa na wanazuoni wengi na mufti wengi, au niseme mamufti ili tuelewane vizuri, japo sio Kiswahili fasaha. Ni mkutano uliohudhuriwa na wanazuoni wengi pamoja na idadi kubwa ya mufti. Mamufti jumla yao walikuwa, yani wanazuoni pamoja na mamufti walikuwa zaidi ya 1200. Lakini sharafu ya nne ni kwamba na sisi wa Tanzania tuliwakilishwa na idadi kubwa ya watu kutoka hapa, akiwemo mwenyewe Samahata Mufti Tanzania alihudhuria katika huu mkutano, lakini pia alihudhuria mjumbe ama mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa BAKWATA Sheikh Khamis bin Mataka, lakini pia alihudhuria katibu wa mufti mwenyewe, nakusudia Sheikh Hassan bin Said Chizenga. Lakini pia kutoka Baraza la Sunna walihudhuria kina Shaban Musa, kina Sheikh Shaban Musa, na vile vile kutoka katika taasisi yetu ya Dhin Nurain kule Iringa alihudhuria mzee wetu Sheikh Said Abri. Lakini kama haitoshi, katika hiyo sharafu ya nne, upande wa visiwani kule alihudhuria Mheshimiwa Mufti Sheikh Saleh Kaabi na ujumbe aliokwenda nao. Sasa katika hizi sharafu mwongozo umepata baraka kubwa, na wenyewe miongoni mwa mambo yake mengi sana ambayo ulikuwa unayazungumzia ni kuonesha namna ya Uislamu unavyotakiwa kuwa kwa kuishi salama, kwa kustahimiliana, kwa kuridhiana, kwa kuafikiana, kwa kushirikiana na watu wa jamii zote bila kuzingatia maadili au madhehebu yao ya dini, muda wa kuwa dini zote zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyosema, haya ni maazimio yaliyotokana na mkutano huo uliofanyika Maka, ambao wenyewe tunaweza kusema ni kama vile kujadid au kurenew au kufanya upya jambo ambalo alilifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika iliyoitwa Wathika wa Madina. Kwamba Mtume naye alikusanya masahaba na akakusanya watu wa madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali kuzungumzia namna ya watu kuishi salama katika ulimwengu huu bila ya kuzingatia dini zao, kwamba binadamu wote ni sawa, kinachotakiwa ni kudumisha amani kati ya jamii zote za wanadamu. Kwa hiyo basi, kama sisi wa Tanzania na sisi taasisi ya Rabitatul Alam Al-Islami kwa kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Mufti na mwenyewe yuko hapa, tumeungana na jamii hiyo ya wanadamu wote popote pale duniani walipo, ili kuhakikisha kwamba uvumilivu na kustahamiliana unakwenda mbele, kiasi kwamba mtu aliye na mali asijione na kiburi kwa sababu ana mali akamdharau yule maskini. Usawa, uvumilivu, kwa Kiingereza wanaweza kusema tolerance. Na ukiuliza what is tolerance, kwa kifupi kabisa tolerance is a peace. Tolerance ni amani, kwamba kila mmoja umpe amani katika madaraka ulionayo, katika mali ulizonazo, katika elimu ulionayo. Lakini elimu yako isikupe kiburi kwamba sasa wasiokuwa na elimu manake ni watu ambao wako daraja chini. Mali yako ulionayo isikupe kiburi kwamba sasa wasionacho hawana nafasi. Lakini pia elimu yako ulionayo ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na kuitendea wema na kukaa katika mstari wa kuvumiliana na kusameheana. Wadogo kama hawatoa heshimu wakubwa, lakini wakubwa nao kama watadharau wadogo, tutakuwa tumetoka katika hiyo misingi ambayo dini yetu tukufu imetutaka tuwe nayo. Sasa kwa pamoja hao mamufti na ulamaa zaidi ya 1200 walioshiriki katika mkutano huo, wote kwa pamoja waliupasisha Wathikatu Makka, ambao kama unavyoonekana hapa, hii ni sample ya huo wathika, kwamba waraka au hati ya mwongozo wa Uislamu kwenda kwa ulimwengu wote ili kusaidia jamii. Ndani yake kuna vipengele zaidi ya 30, japokuwa kinamba zimeandikwa 29, lakini ukiuchambua unakuta ni vipengele zaidi ya 30. Sasa wanazuoni na mamufti waliohudhuria pale wameupasisha na wamepitisha vipengele vyote kwamba vifanyiwe kazi, na wao wapo tayari katika kuyaelezea hayo katika jamii zao. Na kama mnavyojua, ukisikia neno mufti, mufti ni cheo cha juu.
Ni mtu mwenye madaraka, mwenye mamlaka katika nchi, mwenye maamuzi ya kutolea kwenye mambo yanayohusu Waislamu. Kwa hiyo kama ukisikia kibaru muftini, yani mamufti wakubwa wamehudhuria na wakapasisha jambo, si jambo la kuliletea maskhara. Kama ilivyo mufti, miongoni mwa majukumu yake ni kusahihisha na kusuluhisha pale panapotokea migogoro. Sasa migogoro yote humu imeelezwa ni mambo ambayo hayatakiwi kuwepo. Masala ya ubaguzi, masala ya kubaguana hayatakiwi katika dini, bali hayatakiwi katika jamii zote. Lakini kama haitoshi, walimwengu wanatakiwa wajue nini kilichofanya mfalme aitishe ule mkutano kwa kupitia taasisi yetu ya Rabita, kwa sababu mkutano ulifanyika chini ya udhamini wa mwenyewe mfalme na taasisi ya Rabita ndio ikasimamia na ikawaita hao iliyowaita. Yote hii ni kuthibitisha kwamba mahusiano ni mazuri baina ya nchi mbalimbali katika ulimwengu, na taasisi yenyewe inajitaja kwamba ni Muslim World League, kwa maana ya shirikisho la Waislamu katika ulimwengu, na miongoni mwa mambo yake ni hayo, kusimamia maslahi ya wanadamu na kuangalia uvumilivu unachukua nafasi. Sasa basi niangalie baadhi ya vipengele vichache katika wathika wenyewe. Huu wathika, miongoni mwa vipengele vyake kuna kipengele kinachosema kwamba wanadamu pamoja na itilafu zao wanatokana na asili moja na wote wapo sawa katika ubinadamu wao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Tafsiri yake ni kwamba Mungu ndiye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja ya Adam, lakini baadaye akamuumba bibi yetu Hawa kutokana na Adam, kisha ndio mkatokea nyinyi nyote bila ya kuzingatia huyu ni dhehebu gani au dini gani. Kipengele kingine kinasema kwamba ile utukufu wa mwanadamu umewaenea watu wote. Moja katika vipengele vya huu wathika au huu waraka wenye mwongozo unasema kwamba utukufu wa mwanadamu Mwenyezi Mungu ameuelezea kwamba ni kwa watu wote, na ushahidi wa hilo ni pale aliposema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Yote haya yanathibitisha kwamba binadamu wote ni sawa na ukarimu tulioupata kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wa namna hiyo moja. Miongoni mwa vipengele vinavyozungumzia huo waraka wenye mwongozo kutoka kwa Waislamu ili uwasaidie Waislamu wenyewe na usaidie mataifa mengine, inasema ni kupinga rafdhul ibarati wa shiarati al-unsuria, kupinga ubaguzi au kupinga ibara zote au maneno yote au misemo yote ya ubaguzi, lakini vile vile watandid bidaa wal istila al-baghdha, kulaani na kukemea, mambo yanayochukiza hasa viburi vile nilivyovitaja mwanzoni, kutokana na jaha au cheo ulichonacho. Na mara nyingine hutokea viburi vikapandikizwa na udanganyifu bandia. Kuna vitu vikapandikizwa katika kibri, mtu akajitengenezea halafu akaanza kuwadharau wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na kutukemea katika hilo kwamba mbora wenu jamani ni yule ambaye atakaa katika mstari wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema ya ayuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Mwenyezi Mungu anataka sote tusidharauriane, tuheshimiane, tuwe salama ili mambo yaende vizuri. Kipengele kingine ili nimalize, kwa sababu kama nilivyosema viko zaidi ya 30 na sitoweza kumaliza, lakini kwa ujumla wake ni vyote vipengele vinataka watu waishi kwa kuvumiliana. Ikhtilafu za watu ni qadarun ilahiyun. Mungu mwenyewe ndo ameandika watu wawe katika mataifa hayo, na yenyewe ni kwa hikima zake ambazo hatuna sisi namna ya kuvijadili au kuvidodosa. Tunatakiwa tuishi katika hali.
Sheikh Bakri bin Zubair bin Ali sallamuhullah, Mheshimiwa Sheikh Hassan, Katungunya, mwakilishi wa Rabitatul Alam Alislami, Mheshimiwa Sheikh Uthman Kaporo, mkurugenzi wa mambo ya nje wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa Sheikh Musa Hemedi, katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama. Kwa jina naitwa Alhadi Musa Salum, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati ya amani, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Leo tunazungumzia at-tasamuh ad-dawli, kwamba ni siku hii ambayo ni siku ya kusameheana kimataifa. Ni siku ambayo kimsingi kabisa misingi yake ni Qur'ani na Sunna. Katika mkutano ambao mkurugenzi ameueleza Wathiqatu Makka, umetuletea jambo ambalo linatoa matumaini kwa ulimwengu. Kama tunavyofahamu kwamba ulimwengu umechafuka kwa machafuko mbalimbali, uvunjifu wa amani, mmomonyoko wa maadili, vita, damu kumwagika, watu kutohurumiana. Lakini tunapozungumzia hii siku ya tasamuh, maana yake ni kwamba inatuleta sasa katika umoja, katika wahda al-umma al-islamia. Wathiqatu Makka unatuleta katika upendo, unatuleta katika kuvumiliana. Si kuvumiliana tu katika dini, kwamba sisi watu wa dini tumetofautiana, kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini hata ndani ya Waislamu wenyewe pia wana khilafu ambazo walizonazo. Al-yawmu yawmu tasamuh. Lakini pia hata watu wa dini nyingine pia nao pia inawezekana pia wana tofauti zao mbalimbali za kimadhehebu, lakini kupitia Wathiqatu Makka unawaleta watu katika kuvumiliana kwa ujumla wake, kwamba watu wavumiliane, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyotuumba. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin, kwamba lau Mola wako angetaka angewafanya watu wote wangekuwa na akida moja, wangekuwa wanafuata jambo moja, lakini hawataacha kutofautiana. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Kwa hiyo tunatofautiana kidini, ni siku ya kusameheana, lakini pia Wathiqatu Makka unakwenda mbali zaidi kwamba hata kusameheana pia kisiasa, kwamba dola kwa dola, nchi na nchi, vinaweza vikatokea vitu ambavyo vikawafanya wakosane au wagombane kwa jambo lolote lile la kisiasa. Wakati tunawahitajia watu wavumiliane kidini, pia hata Wathiqatu Makka unatutaka pia tuvumiliane kisiasa, kwa maana wanasiasa nao wao wanavumiliana kutokana na tofauti zao mbalimbali, na watu wa dini pia tuvumiliane kutokana na tofauti mbalimbali ambazo tulizo nazo. Kukhtalifiana ni jambo ambalo ni jaiz aqlan wa shar'an, kwamba ni lazima tukhtalifiane, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Lakini Wathiqatu Makka, walillahi alhamdu, jazallahu kulla khairin mamlakata al-arabiyya as-saudiya kwa khidma hii ambayo sasa inawaleta Waislamu katika umoja kupitia itasamuh, kupitia sala zima la kusameheana. Na jambo hili walillahi alhamdu ni jambo kubwa ambalo ulimwengu mzima sasa unatakiwa uishi katika sura hiyo, sura ya kusameheana. Na ndiyo maana mamlaka ikaona kwamba kuwe na siku hii duniani, na walillahi alhamdu mamlaka imetumia Qur'ani na Sunna, imetumia misingi ya Uislamu ili kuwaleta binadamu pamoja. Wote sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba min dhakarin wa untha, kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, Adam na Hawa. Lakini tumetofautiana, tumekhtalifiana jinsia zetu, kabila zetu, utaifa wetu, lakini inna akramakum inda Allahi atqakum. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tufike mahala tuvumiliane. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa khidma hii ya mamlaka, lakini zaidi pia nimshukuru sana Samahatu Mufti Diyari Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ambaye aliwakilisha nchi katika mkutano huo ambao umetoka na wathika hii. Maana yake hii ni khidma kubwa ambayo Waislamu wa Tanzania wanaendelea kuwakilishwa vizuri na mufti wao ambaye anaendelea kuwatumikia kwa namna ambayo inayofaa zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti tunamwombea naye kila la kheri, na yeye tumeendelea kushuhudia pia katika nchi yetu ya Tanzania ameendelea kutuhimiza haya ya kuwa pamoja, Hata ya kusameheana, ya kuwa na mahusiano na watu mbalimbali, ni kwa sababu ana fikra zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au
Rahmani Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararatil kiram. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh Hassan Katungunya, mwakilishi wa Rabitatul Alam Alislami, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Sheikh Musa Hemed bin Juma bin Hemed Al-Buhri, katibu wa Mufti, Mheshimiwa Sheikh Athmani Kaporo, mkurugenzi wa mambo ya nje wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Na mimi nichukue fursa hii kuchangia kidogo kwamba hati hii ya Makka inayojulikana kwa jina la Kiarabu Wathiqatu Makka, lengo lake kubwa ni kutaka kuleta matulizano ndani ya ulimwengu ambayo yamepotea kwa muda mrefu kwa vurugu mbalimbali ambazo zimejitokeza katika sehemu mbalimbali na katika nchi mbalimbali, na watu wamesahau ule ubinadamu wao na utukufu na heshima ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa wanadamu. Kusahau ambako kumesababisha kutokea vurugu na watu kukhtalifiana na kufikia mahala watu kuuana ovyo na amani kuvunjika katika kila sehemu. Ikaonekana kupitia Rabita al-Alami al-Islami chini ya Mamlakatul Arabiyati Saudia ufanyike mkutano mkuu unaowakusanya mamufti wote duniani pamoja na wanazuoni mbalimbali pamoja na wadau wengine mbalimbali waweze kukusanyika katika mji wa Makka, wazungumzie juu ya amani, juu ya masuala ya utulivu, juu ya kuwakumbusha wao binadamu juu ya wajibu wao na heshima yao ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ya kuheshimu ule binadamu wao. Kwa hiyo ilikuwa ni hati ambayo inatoa maelekezo na mwongozo kwa wanadamu kwamba sasa pale mlipokuwa mmejisahau, rejeeni sasa. Kwa hiyo utaona kwamba hati hii ya Makka ni msingi mkubwa sana wa maisha, ni msingi mkubwa sana wa amani, ni msingi mkubwa sana wa kuishi mtu na mtu, kabila na kabila, taifa na taifa kwa amani na kwa salama, pamoja na kukhtalifiana itikadi zao, dini zao, madhahibi zao mbalimbali, kabila zao, rangi zao, ukanda wao. Ikhtilafu hizo zisiwapelekee mpaka wakaweza kuvunja amani, wakauharibu ulimwengu kwa ufisadi mbalimbali. Wanazuoni katika wathika ule tulikubaliana kwamba utoke uwe ni mwongozo kwa watu wote duniani, na hauwalengi Waislamu peke yake. Hii hati inawalenga walimwengu, inawalenga watu wote, pamoja na kukhtalifiana jinsia zao, yani wawe Waislamu, wawe Wakristo, wawe watu hata wasiokuwa na dini au wenye dini nyingine zisizokuwa hizo mbili zenye kujulikana duniani, lakini na makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali, kuwaelekeza kwamba maisha ya kibinadamu kwanza ni kuheshimu ule binadamu wao na kuona kwamba kuna umuhimu wa kuujalia ulimwengu uwe na amani, kwa sababu amani ndio kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka watu wawe nacho na wakumbuke juu ya umbile lao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum min Adam wa Adam min turab, mpaka mwisho wa hadithi. Ni kila mmoja katika nyinyi ametokana na Adam alayhi salatu wasalam, lakini kila mmoja katika nyinyi ametokana na mchanga. Hakuna tofauti manake juu ya mtu mweupe kwa mweusi na wala mweusi juu ya mweupe. Hakuna ubora kwamba mweupe ana ubora zaidi kuliko mweusi, au mweusi ana ubora zaidi kuliko mweupe, au mrefu ana ubora zaidi kuliko mfupi, au mnene ana ubora zaidi kuliko mwembamba. Watu wote ni sawasawa tu. Annasu sawasia ka asnanil must, yani watu wote wamelingana sawa kama chanuo zile, kama yale meno ya chanuo yalivyo, ndio binadamu walivyo. Kwa hiyo ule wathika au ile hati ile document ile ilikuwa inalenga kuwarudisha watu hasa katika binadamu wao, binadamu ambao wakiuzingatia Heshima yake inavyotakikana mtu mwingine kumheshimu mtu mwingine, basi hataweza kufanya ulimwengu wengi upate wengi uharibifu, watu wagombane, watu wavunje amani, watu wakose kuheshimiana. Ndio lengo kubwa la ile document iliwachukua watu kuizungumza kwa kina na baadaye kutokea na maazimio yanayopatikana katika document hii. Kwa hiyo maneno ya haraka haraka na ya mwisho kuungia maneno yaliyozungumzwa na waliotangulia ni kwamba hati ile lengo lake ni kutaka kuwarudisha watu katika heshima, kuilinda heshima ya mwanadamu mwenyewe, kulinda heshima ya binadamu mwenyewe. Kila mmoja ajione ni sawa na mwenzake na hapana haja ya kuvunjiana heshima. Yako maneno ya Mtume mengine anasema, nyenyekeaneni mpaka mwingine asiweze kumdhulumu mtu mwingine, nyenyekeaneni mpaka mwingine asiweze kumvunjia heshima mtu mwingine. Kwa hiyo haya ni maneno yanaonyesha binadamu nataka kulindwa kiasi gani, na ndio maana tunasema kwamba lazima watu waishi kwa amani, waishi kwa kuheshimiana, waishi kwa kupendana, waishi kwa kujali ubinadamu wa mtu mwingine na heshima yake. Machache haya ambayo nimeatilia taarifu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sote, wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambayo imetolewa na wanazuoni wote zaidi ya 1000 hivi. Kwa hivi hivi ni vizuri, isogee hivi.
Ili yeye aonekane.
Ah, imeniziba mimi mashallah. Basi ni hii hati yenyewe ni hii. Tutaifanyia tafsiri ije katika tafsiri ya Kiswahili ili iweze kusaidia watu mbalimbali
Inshallah. Inshallah.